Mpenzi mtazamaji na mfuatiliaji wetu, karibu katika mwendelezo wa yale aliyoyazungumza kaka yake Mdude Nyagali juu ya kupotea kwa Mdude tangu tarehe 2 mwezi Mei 2025. Kaka huyu wa Mdude amezungumza mambo mazito na kwa huzuni kubwa, ambapo kama hujaitazama sehemu ya kwanza ambayo tulikuwekea hapa katika chaneli yetu, basi hakikisha ya kwamba unakwenda kuitazama, kisha njoo utazame na kusikiliza mwendelezo huu ambayo ni sehemu ya pili. Kaka huyo wa Mdude ameibua mapya na mazito. Kikubwa hakikisha unatazama na kusikiliza hapa mpaka mwisho wa habari hii.
Unapokuwa na mahakama ambayo haiwezi kuthamini uhai wa mwananchi na kulinda uhalifu, tafsiri yake ni kwamba wananchi wanakwenda kupoteza imani na mahakama, na watakapopoteza imani na mahakama, maana yake mtaruhusu watu waanze kuchukua sheria mkononi, waanze kuhukumiana wao kwa wao, kwa sababu vyombo vyenye dhamana ya kulinda uhai, kulinda usalama vimeshindwa kutimiza wajibu na mahakama inashindwa kuviwajibisha kwa mujibu wa sheria, kwa tafsiri katiba na sheria za nchi. Hivi ni vitu ambavyo vinatia simanzi sana. Tunapokuwa na taifa ambalo wanyama wanakuwa wana thamani kuliko binadamu, unapokuwa na taifa ambalo kuna faru anaitwa Faru John amepotea, amekufa kwa kuuawa, serikali inapeleka mabaki ya Faru John South Africa kwa kulipa mabilioni ya shilingi ili ukafanyike utafiti wa Faru John, lakini kuna mtu anaitwa Mdude Nyagali, kuna mtu anaitwa Dionis Kipanya, kuna mtu anaitwa Chaula, hawajulikani wako wapi. Serikali haina majawabu na inaona hata aibu kutoa ripoti kuyataja majina ya watu hawa. Katika mazingira ya namna hii, hatutakuwa na option nyingine kuwa na serikali inayoshindwa kulinda uhai wa watu. Hatuna namna. Yaani hili si swala la kufumba macho wala si swala la kuanza kuumauma maneno. Who is next? Katika mazingira tulionayo, mtu anachukuliwa nyumbani kwake usiku wa manane, yaani hata jeshi la polisi au hawa vyombo vya usalama havioni hata aibu, mtu kachukuliwa nyumbani. Hii tabia na hii kacha tunayokwenda kuijenga, muda sio mrefu wananchi wataanza kuzungumza lugha ambazo watu watakuja kujutia katika maisha yao. Hatuwezi kuwa na taifa ambalo watu wanabakwa, wanalawitiwa, watu wanakwenda katika madhabahu wanamvamia kiongozi wa dini, wanamjeruhi. Unaweza ukaenda mtu anakwenda kapanda. Hatuwezi kuwa na taifa ambalo mbunge wa Babati anachukua kijana, anakodi vijana, wanamuingiza chupa matakoni, alafu mahakama haizungumzi chochote. Hatuwezi kuwa na taifa ambalo kuna viongozi waandamizi serikalini kwa sababu kuna binti inasemekana anatembea na mume wake, anakodi vijana wa jeshi, vijana wa polisi, wanamchukua binti wanakwenda kumfanyia ulawiti, ubakaji, ufaji, alafu yani mambo yanachukuliwa business as usual. Hatuwezi kukubali kuwa na taifa la namna hiyo. Seriously, kama kugharimu uhai wetu ndio njia pekee itakayolifanya kuwa taifa hili salama, we are ready to pay that price, kabla tujaanza kubakwa, kulawitiwa. Na kama kuna mtu anaona hii ni hali ya kawaida na ni mazingira ya kawaida ambayo tunatakiwa tuyaishi, seriously, hatutakubali kujenga taifa la namna hiyo. Ni mambo ya kustaajabisha, ni mambo ya kusikitisha kuwa na mahakama ambayo imegeuka kuwa rubber stamp ya dola. Seriously, tukaanza kuona hawa watu wanaopotea ni kama kuku, mbuzi. Sisi tutafanya wajibu wetu kama taifa, tutafanya wajibu wetu kama wanaharakati, Hatutaogopa, hatutakubali kurudishwa nyuma, hatutakubali kukatishwa tamaa, hatutakubali kuendelea. Ni bora tuvumilie huu ukatili unaofanywa na dola, lakini lengo na makusudio yetu tujenge taifa ambalo vizazi vyetu vitakwenda kuomba dua katika makaburi yetu, sio vitachapa makaburi yetu fimbo. Hatuwezi kuwa kwenye taifa ambalo viongozi wanajimilikishia mali kea pundamilia na tembo, tukasema sisi tuko katika taifa letu na tunajivunia kuwa Watanzania. Yaliyotokea mahakamani, labda niwaambie nyinyi, mnaweza mkawa mnasikitika, sisi hatusikitiki. Sisi tunawaonea huruma hawa wanayeamua, kwa sababu muda sio mrefu watakwenda kuvuna haya wanayeyapanda. Huko wanakotupeleka ndio tutakofika. Tutamkabili Mdude. Sio mbuzi wetu, Mdude sio ng'ombe wetu. Mdude is our brother. Mdude ni mume wa dada yetu. Mdude ni mjomba wa watoto wetu. Wanataka, tumewapa option ni moja tu, wamrudishe Mdude akiwa hai, wamzae, wamkuze, wamlete akiwa hai. Nje ya hapo, tutazungumza lugha ambazo wao watazielewa na wanatuelewa. Sisi hatuwezi kuogopa watawala wanaoogopa umevaa t-shirt imeandikwa changia damu, usimwage damu, ina picha ya Mdude. Hatuwezi kuogopa watu wa namna hiyo, hatutaogopa. Yaani hilo tuwaambie wazi. Kama wao wanafikiri mabomu, bunduki, magereza ndiyo njia pekee ya kutusimamisha, wamefunga wangapi? Wamefilisi wangapi? Lini taifa liliwahi kukaa kimya? Hatutakubali kupiga magoti, hatutakubali kutomasa tomasa za watawala, hatutakubali kuongeka na kununulika nunulika kishenzi. Hatutakubali yani kuzima nuru ya Mwenyezi Mungu kwa kutumia bastola, bunduki na mabomu ya machozi. Tumekubali kuhesabiwa na tutahesabiwa, period. Asante sana.
Asante, asante kakangwa Abdulkarim. Mimi binafsi sina sina cha kusema kwa kweli. Mahakama za kutenda haki, watu wanakula kiapo, wanaenda kusoma sheria ili waje kufanya haki, lakini wanakwenda kuwa eh, kaka Alfa, kama upo, sijui kama una lolote la kuongezea kwenye hili la Mdude na mambo ya mahakamani
Ah, mimi nikushukuru tu kwa nafasi, lakini sina la kusema.
au baba.
Labda Dr. Slaa, habari ya mzee Karesi umeipata eh? Nadhani okay, yuko pembeni kidogo. Tuendelee. Hiyo ilikuwa ni habari tu ya msiba ya nafikiri aliwahi kuwa mwenyekiti.